Binti wa Kahaba sehemu ya 30. Ilipooshia. Kwa kifupi, ilikuwa ajali mbaya sana kutokea. Endelea. Gari lilikuwa halifai kwa kubondwa na magogo, hasa sehemu za mbele ambapo ilikuwa inapasua vioo na kuwaangukia. Ndani ya muda mfupi wananchi walifika wakawatoa wakiwa hawajielewi. Kisha wakawapeleka hospitali na safari yao ya kwenda kwenye ile nyumba ikaishia pale pale. Walikuwa wameumia vibaya. Richi alikuwa ameumia sana sehemu za kichwani na usoni, wakati Vivi yeye alikuwa amevunjika mkono, pia vioo vilikuwa vimemkata kata sana na wote hawakuwa wanajielewa kwa wakati ule. Baada ya wiki moja Richi alikuwa wa kwanza kupata fahamu, ambapo kwanza alijikuta anapumulia mashine na alikuwa amefungwa mipira kila mahali. Alitulia kwa sekunde kadhaa pale kitandani, akavuta kumbukumbu, akakumbuka tukio nzima lililotokea. Yaani kama mimi nipo hivi na Vivian atakuwaje? Alafu hiki chumba mbona giza sana? Oh, nitapona kweli? Aliwaza hayo baada ya kuzinduka. Vivian naye aliamka siku hiyo hiyo ambapo alijikuta kitandani amewekewa piopi mkononi, pia amefungwa majeraha. Kwanza alianza kuhisi maumivu makali mkononi na kwenye mbavu, kisha akavuta kumbukumbu akakumbuka tukio lile na ajali ile mbaya. Huyu mbwa amepona kweli? Sitaki afe kirahisi namna ile, anatakiwa afe kistaarabu. Aliwaza hayo Vivi akimaanisha Richi ndiyo mbwa. Baada ya wiki moja, Vivi alianza kupata nafuu kwani aliweza kushuka peke yake kitandani na kutembea. Alishaenda mara kadhaa kwenye chumba cha Richi lakini hakufanikiwa kuongea naye kwani mara nyingi alimkuta amelala, madaktari wamemchoma sindano ya usingizi. Baada ya wiki mbili Richi alihamishwa wodi kutoka kwenye ya wagonjwa mahututi akapelekwa kwenye wodi ya majeruhi, na hapo ndio Vivi alipata muda wa kuwa naye kwa muda mwingi. Lakini kilichokuwa kinamshangaza Vivi ni kwamba madaktari walikuwa wanapenda kumchoma sindano ya usingizi. Richi akawa mtu wa kulala muda wote. Sitaki tena mumchome misindano ya usingizi, ina maana hamtaki anione, aongee na mimi mke wake. Hapana, sitaki tena. Vivi alimjia juu daktari mkuu wa hospitali ile, lakini daktari akamjibu, kuna mambo tunataka azoe kwanza. Mambo gani? Hapana, haiwezekani mume wangu awe mtu wa kulala masaa yote. Sawa, basi leo hatutamchoma, lakini usilalamike wala usihuzunike, tunaomba ukubaliane na hali utakayoiona. Hali gani? Kafanya nini? Niambieni. Utajua tu, wala usiwe na haraka. Kauli ile ya daktari haikumpa Vivian pressure kwa sababu yeye alikuwa anaomba Richi asife amue yeye mwenyewe, hivyo swala la kwamba ameumia vipi yeye hakuwa na pressure kabisa. Masaa 6 baadaye Richi alianza kujigeuza kitandani, wakati huo Vivian akiwa pembeni. Vivi alimwangalia Richi kwa hasira, lakini akakumbuka pale ni hospitali, hivyo akazuia hasira zake, akamshika shavu na kumwambia, mume wangu pole, nafurahi kukuona ukiwa mzima tena. Ah, bila shaka hii ni sauti ya Vivian mke wangu. Yeah, nipo hapa mpenzi, hisi unaniona mwenyewe. Hapana, sikuoni, natamani tutoke kwenye hiki chumba kwa sababu kina giza mno, nimemiss sura yako. Hiki chumba ni giza kivipi? Ina maana haunioni mimi? Hapana, kwani wewe unaniona? Ndio, hapa ni wodini na hamna giza lolote, sasa hivi ni saa 9 mchana, jua linawaka. Rich mme wangu, ile ajali imekufanyaje? Sasa mbona kuna mwanga namna hii kama unasema giza? Dokta, dokta. Vivi aliita dokta kwa sauti ya juu kwani alishangaa sana kauli za Richi, akahisi huenda amechanganyikiwa anaelekea kuwa kichaa. Daktari alifika akamwita Vivian ofisini akamwambia, ndiyo maana tulikuwa tunamchoma sindano za usingizi ili azoee hali hii taratibu. Hali ipi tena jamani, mbona mnanificha? Kuna nini kimempata mume wangu? Mumeo ajali ile ilimuathiri, kuna vitu vizito vilimgonga kichwani, sasa hali ile imepelelea sehemu ya ubongo kuharibika. Kwa hiyo ni kichaa kuanzia sasa hivi, alidakia Vivi. Daktari akamwambia, hapana, kilichotokea ni kwamba kupigwa kule kumeathiri mawasiliano kati ya macho na kichwa, hivyo kwa sasa mumeo haoni kabisa. Ndiyo maana anakuambia sasa hivi ni usiku, yaani pale alipo haoni hata kidogo. Vivi alitulia kwa muda akatafakari asherekee vipi tukio lile, kwamba aliye kinafiki au acheke kabisa. Alifurahi mno aliposikia habari ile, kwani mpaka pale alijua kabisa Rich kwisha habari yake.
Siku tatu mbele waliruhusiwa wakarudi nyumbani. Gari halikuwa linafaa kabisa, lilikuwa limebondeka, limekuwa nyang'anyang'a. Walichukua taksi ikawapeleka nyumbani na walipofika Vivi alijitupa sofani kisha akajisemea, asante Mungu, huyu mtu sasa yupo chini yangu, sijui nimuue kwa staili ipi jamani, mali zote za kwake na zifahamu na zimeandikwa majina yetu. Sasa nataka nini zaidi? Hapa lazima afe. Akitabasamu, hatakiwi kufa haraka haraka huyu, aliwaza Vivi kisha akainuka na kwenda chumbani alipokuwa amepumzika Richi. Itaendelea jamani. Kwa mara nyingine naomba sapoti yenu kwa kusubscribe chaneli yangu ya YouTube.